Lakini niwaambie kwa mara nyingine tena, mbunge, viongozi wangu, naomba kuchukua fursa hii sasa kusema kwamba mchezo wa rede kwenye kata ya Bunju, mashindano haya yamefunguliwa rasmi.
Hela sio matako kwamba kila mtu anazo. Nilipo mwanangu usilete mchezo, kuweka hela hakuna kwenda likizo, hata wenzangu mjini ambao kufukuzwa nazo. Pesa zile furaha kwa shauri yako, tafala hela hii ndio iwe ramani yako.
Hey, pambana zwe zako, pigana baba mpaka jina lako, tunatolea sadaka sadaka, tuna lana zinachepuka, ndo mbaya zinaturuka. Hata ufahamu kwa nini wananiita baba rotisa kama za paka ama brothers keep the white collar don kama Don Castellano, wanatangulia kufunga lesipotezi mapambano. Usende mbali, kumbuka kuna kurudi, maya yote katu moja man karibu na bugi moyo wa champion Tony competition mitani ya maisha hufaulu kwa kwenda eke ya ulimwengu.
Hapa ni kata ya Bunju, leo tuko hapa mtaa wa Dovya. Jimbo la Kawe tumeamua kuanza michezo ya rede kwenye kila shina. Leo tuko kata ya Bunju, tumeamua mabinti zangu wote hawa wacheze kwenye michezo ya rede kwa sababu ya sababu tatu. Ya kwanza kiafya, kuimarisha afya zao. Jambo la pili tunawaza iwe ajira, baadaye wapate ajira, na jambo la tatu burudani kwa ajili yao. Kwa hiyo kila shina lina timu ya rede na kila shina tunategemea watu 20 20 kwa ajili ya timu ya rede. Leo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo amekuja hapa Dovya kwa ajili ya kuzindua michezo ya rede kwenye mtaa wa Dovya na Bunju kwa ujumla. Tumefurahia sana. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na naibu waziri kwa kazi wanayofanya ya kujenga nchi na kwa ajili ya kujenga afya za watu. Binti zangu hao unavyowaona wangekuwa wamekaa nyumbani wanafanya umbea, lakini angalau wamepata outing kidogo. Na unaona wanang'arang'ara. Mama Samia oye! Tanzania oye! Rede oye! Bunju oye! Asanteni sana. Michezo itakuwa ajira kwa sababu tumezungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri. Tumezungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba siku zijazo mchezo wa rede badala ya kuwa mchezo wa kimila tuliozaliwa nao uwe mchezo unaotambulikana na serikali kuwa official. Kuwe na ligi kabisa za kitaifa za mchezo wa rede. Ukiwa official rasmi, basi hao watapata ajira, tutakuwa na sehemu kubwa ya ajira kutokana na mchezo huu wa rede. Kwa hiyo tunaamini serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri amesema amepokea, na siku zijazo serikali itaurasimisha mchezo huu ili ugeuke kuwa ajira kwa vijana wetu. Asanteni sana, nashukuru sana. Asante sana. Na pia kwenye mashindano haya tumeamua mshindi wa kwanza atapata milioni 1, mshindi wa pili atapata 500,000 na mshindi wa tatu atapata 300,000, na wengine walioishiriki kwenye michezo timu zitapata 100,000 moja kwa ajili ya kuwatia moyo. Asanteni sana. Mama Samia oye! Tanzania oye! Mimi mwenyewe je? Asante sana, tunashukuru sana. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.